SEETHEAFRICANTV. Fresh, fresh news, news. SEE African TV.
Mambo vipi?
Fresh mzee, niambie.
Poa kabisa. Nataka utuambie tofauti ya mziki ambao mlikuwa mkiuimba miaka ya nyuma na sasa hivi.
Utofauti upo, tofauti mziki umebadilika sana. Mziki wa zamani ulikuwa watu tunafikiria sana, ubunifu ulikuwa mkubwa mno. Lakini this time unaangalia soko linataka nini, kwa sababu mziki umekuwa biashara, sio? Imekuwa ni biashara kwa sababu mwanzo tulikuwa tunatafuta njia gani tutafanya tupenye, watu watuelewe. Lakini sasa hivi unaangalia biashara inataka nini. Kwa hiyo sasa hivi mziki umekuwa kibiashara, tunaufanya kibiashara.
Okay, ni kitu gani ambacho huwezi kukisahau Big Jahman kwenye maisha yako?
Yeah, kitu ambacho sitakaa nikisahau ni issue ambayo ilitokeaga ya kifo cha marehemu Steve 2K. Namna ambavyo ile issue ilivyotokea. Ile issue ilikuwa inatugusa, inanigusa mimi upande wote zote. Inanigusa kwa upande wa producer ambaye ndo alipata alituhumiwa kuwa ni kesi ya mauaji, lakini pia kwa mshikaji wetu Steve 2K ambaye tunaye tena. Sasa producer yeye ndo alikuwa producer wetu, na mimi albamu yangu ilikuwa iko jikoni. Kwa hiyo mipango yangu yote ili stop, mipango yangu yote ilisizi mpaka tulipoanza kujipanga tena upya. Na mpaka leo hii sina album kutokana na issue hiyo hiyo. Lakini kwa jinsi muziki ulivyo sasa hivi, na kwa jinsi ambavyo tumerudi kwenye muziki sasa hivi, basi tuko njiani kufanya album zingine mpya. Hicho ndio kitu ambacho sitakaa nikisahau kabisa.
Okay. Unamwambia nini mtu mwingine ambaye anatazama SEETHEAFRICANTV kana kwamba utamaduni wa Kiafrika na mziki wetu wa Kiafrika usimamie katika upande gani?
Kikubwa ni tusitoke nje ya utamaduni wetu, tufanye vile vitu ambavyo ni vya kwetu zaidi. Unajua sisi bado tuna vitu vingi sana. Ukizungumzia Tanzania, Tanzania ina vitu vingi kiukweli. Tutumie vitu vyetu zaidi kuonyesha watu sisi tuna nini huku. Umeelewa? Hata ma location, sisi tuna location nyingi, tuna mandhari nzuri. Umeona hapa madirector tulikuwa hatuna, lakini sasa hivi tunaona tuna madirector wazuri ambao wanafanya vitu vizuri, rangi zao nzuri, wanajitahidi kuwa wabunifu, wanafanya vitu vizuri. Kwa hiyo tufanye vitu ambavyo vinaendana na utamaduni wetu. Wasanii tusitoke nje ya misingi yetu Waswahili hapa. Sweet sweet tumezama, sweet sweet nimezama, staki kuokolewa. Sweet sweet nimezama, staki kuokolewa. Sweet sweet nimezama, staki kuokolewa. Nimekumisima, njoo karibu yangu nipe kisimwa. Hata wakisema kwa penzi nalonipa nimeridhika. Huyo ni fundi Samuel bwana, alisababisha kibao hichi sweet sweet, au sio bwana? Mimi nataka twende far away, far away, far away. Mimi nataka twende far away, far away, far away. Yeah, huyu ni Sharobaro, au sio bwana? Bob Junior alisababisha kibao hichi mwaka 2011, si mchezo. Wape laga, wape bapa na wale siti sita magerazi navyotaka. Nyaka nyaka, nyanga nyanga kama nyama bado mbichi, wape fish wakitaka. Wape chapa, wape masaa, wapoze njaa kisha uone utavyong'aa.
Seke tamaa, chagua naye kufafa. Kama hujamjua basi kokoto naweza kaka. Ongezeni joto joto, ili vanga la kikubwa si kitoto. Hey, bundi bundi la za popo, hapa mziki hauzimi paka koko liko.
SEETHEAFRICANTV. Fresh, fresh news, news. SEE African